Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic. Ni taasisi ya tiba asili ambayo iko mikoa yote ya Tanzania pamoja na visiwani Zanzibar, Fuoni, lakini pia tuko nchi mbalimbali, tuko Kenya, tuko Zambia, tuko Malawi, tuko Botswana, tuko South Africa, tuko Lubumbashi Kongo, na pia tuko mikoa mingi na nchi nyingi mbalimbali. Lakini pia tumekuwa tukituma dawa nchi mbalimbali kwa uaminifu. Tukushauri kama ni wewe umekuwa na changamoto ya maradhi mbalimbali na pengine imefika hatua ya kukata tamaa, hasa kulingana na kutumia madawa sehemu mbalimbali bila kupata mafanikio sahihi, tukushauri rudi katika Tiba Mama. Ni Song'wa Traditional pekee ambapo utaweza kupata tiba halisi ya tiba asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote, na dawa zetu zimeshapimwa, ziko salama kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo tukushauri kama ni wewe, ni ndugu yako aweze kututembelea Song'wa. Kama nilivyosema kwamba tuko sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kuna watu wengi wamekuwa wakiteseka na ugonjwa wa fungus, hasa wakina mama ndio wamekuwa wahanga wakubwa wa changamoto ya fungus pamoja na PID. Lakini PID wamekuwa wakiipata kulingana na kuishi na maradhi ya fungus na UTI kwa muda mrefu bila kuyatibu ili yaweze kupona kabisa. Wengi wamekuwa wakitumia dawa sehemu mbalimbali, tatizo linatulia na baada ya muda tatizo linajirudia. Hali hii inatengeneza usugu wa tatizo, na mtu anapokaa na UTI, baadaye bakteria wa UTI wanajicreate kupata bakteria wa fungus, na bakteria wa fungus wanapozidi kukaa tena ndani ya mwili wake, mwisho wa siku wanaingia kwenye mirija ya uzazi wa mwanamke, na bakteria wakiingia kwenye mirija ya uzazi wa mwanamke wana create tatizo lingine la PID. Kwa sasa mtu amekaa na UTI kwa muda mrefu, amekuwa akitibu inajirudia na tibu inajirudia, mwisho wa siku anakuwa na fungus, fungus tena inaendelea na tibu inaendelea inajirudia inajirudia, mwisho wa siku bakteria wanaingia kwenye mirija ya uzazi, na mwisho wa mirija ya uzazi mtu anapata ugonjwa mwingine wa PID. Na PID ukiendelea kukaa nayo muda mrefu, mwisho wa siku inakupeleka kwenye hatari zaidi ya saratani ya shingo ya kizazi. Na hii mara nyingi unakuta kwamba watu wengi unakuta kwamba sehemu ya pili bakteria hao wamekuwa wakilazwa sana, lakini baadaye ya kuwatibu na kuwaondoa. Na labda ujiulize, utajuaje sasa mimi kwamba sasa niko na fangasi au niko na PID au pengine niko na hii dalili ya saratani ya shingo ya kizazi? Kwa mwanamke anapokuwa na ugonjwa wa UTI ama fungus UTI, anakuwa na maumivu makali sana, hata mwanaume chini ya kitovu, lakini pia mkojo wake unakuwa kama unachoma choma hivi na unabadilika rangi pia, unakuwa kama na unjano njano fulani, na maumivu ya kiuno kuzunguka kwenye tumbo kuzunguka kiuno, hasa chini ya kitovu. Hii ni dalili ya mtu akiwa na ugonjwa wa UTI. Lakini unapokaa na ugonjwa wa UTI inazalisha bakteria wengine ambao wanakuwa na changamoto ya fungus. Na fungus unaanza kutokwa na uchafu sehemu za siri. Uchafu huu unaweza ukawa unatoa harufu ama wakati mwingine hautoi harufu. Lakini pia unaweza ukawa unasikia maumivu mwanamke unapokutana na mwenzi wako, maumivu wakati wa tendo la ndoa, kama vile unachona kitu kikali sana. Kwa hiyo maumivu haya ambayo yanayokupata ni kutokana na infection kwenye njia yako ya kizazi mwanamke, bakteria wa fungus wameshashambulia. Kwa hiyo unasikia maumivu wakati wa tendo la ndoa, lakini pia unaanza kutokwa na uchafu na unakosa hamu ya tendo la ndoa. Sasa unapokaa na hii changamoto, hawa bakteria wa fangasi wanaingia kwenye mirija ya uzazi. Wakishaingia kwenye mirija ya uzazi, unapata ugonjwa mwingine wa PID. Sasa unajuaje una PID? Kwa mtu mwenye PID hana tofauti mbali sana na mtu mwenye changamoto ya fungus. Maana yake pia atatokwa uchafu, japo wakati mwingine uchafu unaweza ukawa kama una brown ya kutaka kuchanganyika na damu kidogo au kuwa na cream kidogo. Hii inaweza kuonyesha kwamba dalili ya mtu ambaye tayari ameshakuwa na changamoto ya PID. Lakini dalili nyingine ya maumivu ya tendo la ndoa iko pale pale, hormone imbalance zinaharibika. Maana yake siku zake za hedhi haziwezi kukaa vizuri. Unakuta wakati mwingine unatoka na damu kidogo kidogo sana, alafu baadaye iendelee, damu ikatoka nyingi, baadaye kidogo kidogo inapotea. Au wakati mwingine unatoka na damu mabonge mabonge. Maana yake kwamba mfumo pia wa Period yako inakuwa haukai vizuri unapokuwa na changamoto hii ya PID. Lakini pia unapokaa na huu ugonjwa sasa kwa muda mrefu tena inatengeneza tatizo lingine ya saratani ya shingo ya kizazi. Na hii PID wengine wanasema ni uvimbe maji, maana kwenye mirija ya uzazi inakuwa imevimba inajaa maji. Kwa hiyo tunaita wengine uvimbe maji. Kwa hiyo basi unapokaa na hii ugonjwa ukapelekea ukapata PID, unapokaa na ugonjwa wa fungus sasa mwisho wa siku inazalisha changamoto ya PID, na PID inazalisha shida nyingine ya saratani ya shingo ya kizazi. Kwa kina mama wengi ambao wamekuwa wakiishi na ugonjwa wa fungus na UTI na PID kwa muda mrefu, mwisho wa siku wamejikuta wakiingia kwenye hatari ya kupata kansa ya kizazi, saratani ya shingo ya kizazi. Una dalili zipi unaweza ukahisi kwamba sasa yawezekana niko na changamoto hii ya saratani ya shingo ya kizazi? Kwanza unakuwa kwamba period yako inaweza ikaenda muda mrefu, wiki moja au wiki mbili, siku 10, au wakati mwingine unamaliza period, unapokuja kukutana na mwenzi wako period tena inaanza. Unaweza kaenda tena hata ndani ya mwezi ukaenda hata mara, yani kwa tuseme kama tembili, ukaenda siku 7, baadaye ikaa kidogo tena inaendelea tena. Sasa hii ni dalili ya kutoa damu kidogo kidogo, ni dalili pia kuonyesha mtu tayari anaweza dalili ya kuelekea kwenye saratani ya shingo ya kizazi. Lakini pia maumivu kwenye nyonga, unaweza kusikia maumivu kwenye nyonga kupita kiasi, kwa sababu PID mara nyingi lazima utasikia maumivu kwenye nyonga upande mmoja, upande zote mbili. Kwa hiyo sasa hizi ni moja ya dalili ambazo zinaweza kupelekea ukapoteza maisha yako. Tukushauri, kama umekuwa ukiishi na ugonjwa wa UTI kwa muda mrefu ama fungus umekuwa ukitibu sehemu mbalimbali inajirudia, ukachukulia ni mazoea, tukushauri uachane na hali hiyo, maana itakupelekea ukapata kansa ya kizazi na hata kupelekea ukapoteza maisha. Lakini nje ya hilo, unapokaa na ugonjwa wa PID inaharibu hormone balance, inaziba mirija yako ya uzazi, maana yake pia itakusababisha ushindwe kupata mtoto. Lakini pia unapokaa na maradhi sehemu mbalimbali umeyatibu na akakosa msaada, tukushauri, Mungu amekupa nafasi ya kunisikia leo, basi yawezekana huyo mwingine hajapata nafasi ya kunisikia wewe leo, lakini wewe unaweza ukawa mjumbe kwa ajili ya mwingine ambaye pengine alitamani aondokane na changamoto hii ya kuutibu ugonjwa ukijirudia mara kwa mara. Sisi tunatumia tiba asili ambayo ndio tiba mama kwa mwanadamu tangu ameanza kuwepo duniani. Hakuna tiba yote aliyeweza kutumia zaidi ya tiba asili. Na sisi tunatoa tiba dawa ya kumaliza tatizo, sio supplement, sio virutubisho. Sisi sio virutubisho tu, supplement ni kama chakula. Ni kama chakula ambapo mtu anashauriwa kwamba miguu yangu mifupa ina maumivu, kwa hiyo unashauriwa kutumia bamia kurudisha ute. Mtu mwenye changamoto ya mifupa iliyosagika hawezi akapona kwa kutumia bamia, haiwezekani. Lakini mtu ambaye hana changamoto ya mifupa iliyosagika na ute ambao umejaisha kabisa kupata changamoto ya viungo, anaweza akatumia bamia kumsaidia asipate ugonjwa. Supplement ni lishe ambayo inakusaidia wewe utumie usipate magonjwa. Lakini ukishapata ugonjwa, maana yake unahitaji dawa tiba ambayo unaipata Song'wa Traditional Clinic, ambayo tunatoa dawa tiba, sio supplement. Sisi tunatoa dawa tiba ya kuondoa tatizo, na ndio maana tunakuwa na dozi ya siku 7 ama siku 14. Supplement unaweza kuambiwa utumie maisha yako yote, au kuambiwa utumie mwezi mzima, au utumie miezi mitatu, kwa sababu just a food ni kama chakula ambacho unatakiwa uendelee nacho. Lakini sisi tunakupa tiba kama unavyotumia dawa zingine kwa ajili ya kuondoa tatizo. Na sisi makao yetu yako mkoa wa Kilimanjaro, Moshi, maeneo ya Kibosho Road. Lakini pia tunapatikana Arusha, Banda Mbili, Mbauda pale. Lakini pia tunapatikana maeneo ya Morogoro mjini pale Mazimbu, karibu na mahakama ya mwanzo. Tunapatikana Dodoma Emmaus ya kwanza pale karibu na shule ya Anglikana DCT. Lakini tunapatikana Mwanza Buzuruga, karibu na shule ya msingi pale Buzuruga, ukifika tupigie simu. Lakini tunapatikana Kahama Shinyanga pale, tuko pale utapata huduma zetu. Tunapatikana Maswa pale, tunapatikana Maswa na Dani B maarufu kwa Mama Alfonsi, utapata huduma zetu pia. Ukija Dar es Salaam, tuko Dar es Salaam Mbezi Mwisho, karibu na stendi ya Magufuli pale, utapata huduma zetu. Lakini pia tunapatikana Zanzibar Fuoni Getini pale karibu na kituo cha polisi, utaweza kupata huduma zetu kwa wakazi wa visiwani Zanzibar. Lakini pia tunapatikana Nairobi Kenya, maeneo ya Mtua, karibu na Mtua dispensary pale au kituo cha polisi pale Nairobi, tunapatikana Kenya pale. Lakini pia tunapatikana Zambia Ndola, lakini pia tunapatikana Botswana Menmo pale Gaborone, lakini pia tunapatikana Pretoria South Africa, lakini tunapatikana Malawi Mzuzu karibu na Shell pale filling station ya Mzuzu pale tunapatikana. Kwa hiyo tunapatikana sehemu mbalimbali. Hii ni taasisi kubwa ambayo iko kwa ajili ya kukusaidia wewe Mtanzania na binadamu yoyote ambaye hata sio Mtanzania. Lengo ni kudumisha tiba mama isiyokuwa na madhara yenye lengo la kutibu na kuondoa tatizo moja kwa moja kuliko kuendelea kutumia madawa ambayo mwisho wa siku baada ya kuondoa tatizo yana create tatizo lingine. Lakini pia unaweza kututembelea kwenye mtandao yetu ya kijamii. Ukiingia Facebook pale utaandika Damaki Herbal, utatufollow au kulike pale page yetu ili uendelee kupata habari mbalimbali. Lakini Instagram pale utaandika Song'wa Traditional Clinic, utatulike, utatufollow pale, utaendelea kupata habari zetu. YouTube pale utaandika Damaki TV. Ukiandika Damaki TV itatokea pale, utatufollow pale, utatufollow pale ili uendelee, utasubscribe pale ili uendelee kupata habari zetu mbalimbali. Lakini pia unaweza kutembelea kwenye website yetu kwa kuandika www.damakiherbalclinic.co.tz. Ukifuata pale pia utaweza kupata habari zetu mbalimbali. Tukushauri, kama umekata tamaa, ni ndugu yako amekata tamaa, basi aweze kupiga namba yetu hiyo kwa kwanza. Kama uko nje ya Tanzania utaanza na +255, lakini kama uko Tanzania basi utaweza kuanza tu na 0752 62 92 52. Sisi sio wale wale. Afya yako jukumu letu.